Maneno fulani amepostiwa na Baba Levo, ameandika kwamba kwa uchache sana kwamba Mbosso ameruhusiwa na Bigi kwamba atoke, ameblesiwa kwamba atoke tu for free, maana yake asilipie chochote kutokana na heshima ya Maromboso kwa Bigi.
Yeah. Ameblesiwa yani. Yeah. Asilipe chochote. Nidhamu.
Ana nidhamu sana, ni msanii ambaye ana heshima ya kipekee. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameona kwamba nenda katafute maisha, sio?
Yeah.
Umenifahamu? Hii ni kweli kibiashara, yani kwamba unaiona kweli kibiashara kwamba yule msanii watu wameweka fedha, wamemkodishia manyumba, wamepoteza gharama nyingi.
Manyumba, magari, kwa sababu
Je, unahisi kweli ni kweli au wanataka kutafuta namna fulani nzuri ili lebo isionekane ina matatizo?
ina matatizo. Unajua kwanza, na ndio maana tunaongea hivi kwamba muda huu kazungumza Baba Levo. Yaani pale tukaandika maneno yake Baba Levo, hatujui alikuwa na akili timamu kalewa au ni kweli au uongo. Hatuna uhakika. Sijaona uongo WCB yenyewe kama lebo kutoa hilo tamko la kusema bwana tumemwachia huyu mtu, hatutaki hata shilingi kumi yake. Kwa mimi ninavyowajua wazee wa pale wa WCB, roho zao, nafsi zao zilivyo pale.
Kuna Salamu SK pale.
Sijui, unajua inawezekana labda Baba Levo yuko sawa kwa sababu ni mtu ambaye anakaa muda wote na Diamond, mshikaji wake mkubwa. Inawezekana kwa upande wa Diamond akaamua tu kubless, ila hawa wazee na wafahamu mimi, mtu kama Babu Tale, mtu kama Salamu, mtu kama Saidi Fella.
Iweke pia kibiashara, unaionaje yani?
Yaani kibiashara mimi sidhani kama kweli Mbosso hawezi kumjaji hata shilingi 10, yani kitu ambacho sidhani kama cha kweli.
Kwamba heshima tu na nidhamu aliyokuwa nayo.
Hapana, kwa sababu kwa heshima bro, umeona mtu kama Vanny Boy. Vanny Boy ni msanii ambaye simjui, ila pindi yuko Tip Top Connection, kabla hatujamjua Rayvanny, mimi nilikuwa namjua Rayvanny.
Yeah.
Yaani yuko pale Tip Top Magomeni pale. Yeye kina Dogo Janja hao, kina hao wenyewe, kina Mbosso, kina nani. Babu, hamna msanii mwenye nidhamu kama Vanny Boy. Yaani tukiachana na ile nidhamu, Vanny Boy ana nidhamu kinoma. Yaani kinoma noma. Ushansoma. Lakini katoka pale, alitoka free pale.
Amelipa fedha fulani hivi.
Lipa fedha sasa kweli.
Amelipa fedha lakini hajatoka kiugomvi.
Yeah.
Labda kama tuseme alivyotoka Harmonize vile.
Yeah.
Harmonize ya kutoka vizuri nadhani.
Yeah, na hapa si tunaizungumzia nidhamu, ndio maana wakambless. Sasa sidhani kama Mbosso anaweza akamshinda Rayvanny kwa nidhamu, mimi sioni hicho kitu.
Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna pesa ambayo atahitajika kutoa, lakini kutokana na kulinda brandi
Yeah. Labda wakamuonea huruma wakampunguzia. Unajua kuna ile tu kwamba kwa sababu kaishi na sisi fresh, hana tatizo, hana nini, hana nini. Tumbalansie tu mazingira fulani hivi ambao hata tusiyatangaze, ambao labda hata tusiyaweke wazi, mwacheni aende. Inawezekana iko kitu. Lakini kwa biashara, kibiashara ninavyojua wakuache yani watu unawaingizia, kwa sababu wewe pale Mbosso yupo kwa kuwaingizia WCB, ile ni lebo mzee, wanakusaini watu, wanakutoa chini huko, wanakufanya uwe wewe yani. Ushansoma, wanakufanya kwamba watu wapapatike na wewe. Afu leo hii mtu tu eti kiolela olela tu akwambie nimebless aende si nini, sitaki hata shilingi 10 yake. Hizo point kaongea Baba Levo tu.
amemlinda bosi wake.
Inawezekana kamlinda, na unajua tuna kitu tunachokizungumzia tuna uhakika nacho. Kaposti Baba Levo, lakini wengi niliona Migari naye kaongea kwamba ni kweli katoka Mbosso nini, lakini wenyewe uongozi kama uongozi wa WCB hawajatoa hilo tamko kama Mbosso kani kaondoka. Hatuna uhakika, lakini hapa tunazungumzia kama kaondoka, na kama kaondoka hawezi wale wakamwachia pasipo mazingira yote ya kulipa, sio kweli.
Okay.
Yeah.
Harmonize yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kufungua pazia kwa wasanii la kusainiwa pale.
Yeah, la kusepa.
Yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza.
WCB.
Diamond Platnumz ile ilikuwa shabaha nzuri sana, yani maanake amelenga na kweli ile ilikuwa ni biashara.
Yeah. Ilienda biashara.
Inaonekana Diamond Platnumz pigo la Harmonize bado kama yani bado ni pigo ambalo linamsumbua sana.
Lila.
Unaiona hiyo?
Ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza mwenyewe hakutegemea msanii kama Harmonize kwa jinsi alivyomsaidia, alivyomsupport mpaka kufika pale. Afu akaondoka ghafla kama vile hakutegemea. Na ndio maana ule mchongo wa Harmonize anaondoka ilikuwa issue kubwa sana. Complain zilikuwa nyingi, yani ilikuwa nusu ya vita ya muziki. Si unanielewa? Kutokana mtu anaondoka ambapo muda ambao una uhitaji Kupata kitu kutoka kwake, kwa sababu Harmonize anaondoka ndo muda wa biashara. Yaani muda ambao sasa kama angekuwepo WCB basi lebo angeingizia faida kweli. Naelewa hiyo. Kuna wasanii wapo kwenye lebo hawaingizi faida yoyote. Umeona? Sasa mtu kama Harmonize yule akiondoka, akili lazima ihame bro. Lazima iwe vita, lazima ziwe complain nyingi. Umeona? Ndio maana tukirudi upande wa Mbosso, Mbosso ni msanii mzuri, anaimba vizuri, anatunga, ana uwezo wa kutunga, ana uwezo wa kumfanya msikilizaji upende kila siku kitu chake, kwa sababu Mbosso nyimbo zake kila siku ni pendwa. Umeona? Lakini kwa kujitegemea Mbosso bado. Yaani bado, yani unajua kwa sisi ambao tunafahamu lebo za Tanzania, tunajua mziki kibongobongo unavyoenda, maisha yake yalivyo, atapata shida sana. Dakika mwisho atakuja tu ataanza kutiatia huruma, itakuwa sio kitu. Kama kapenda mwenyewe kuondoka, mimi namshauri asiondoke. Ila kama wamemchoka aondoke, basi wamsupport. Yaani wasiishie tu kumuondoa kwa kusema bwana tumembless, hatuhitaji hata shilingi 10 yake, afu akakata ule mguu. Unajua kuna mtu anaweza akakuondoa kwa siasa akakwambia fresh bwana nenda tu, afu anakufungia vionga. Kwa sababu kuna watu wakiongea mzee kauli moja tu, wewe huyo mtu tena asipostiwe na chochote zaidi labda ya redio tu au TV kupiga ngoma za wanakupoteza mazima. Kwa sababu sisi tushazoea sana WCB wanasapotiwa na WCB lebo nzima. Akitoa tu ngoma usipoiona kwake utaona kwa Juma Lokole, usipoona kwa nani kina Kadomomo, sijui na nani, watu kibao. Kwa ngoma ina Yeye ana watu hao kupushi kwa kitu kiende kwa haraka haraka, ndo tutamuona Mbosso anaweza akatoa ngoma leo, inaweza kakaa wiki ikapata viewers labda 200K.
Inaenda.
Hatumuoni, hatutomuona tena Mbosso huo kutoa ngoma leo kesho ikashika milioni au ikashika on trend. Yeah.
Unamuona wapi Mbosso mara baada tu atakapotoka Wasafi? Seko Brand huyo hapa amesema hamuoni Mbosso tena kusurvive kwenye game ya Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Maromboso ni msanii ambaye amefanya vitu vingi sana, ametoa hit kibao, Selemani, Mashetani, manyimbo mengi ambayo amefanya. Amefanya nyimbo na Costa Titch wa South Africa ambaye amefariki. Amefanya kazi nyingi kubwa, lakini chini ya uongozi wa WCB. Lakini Maromboso tukumbuke kwamba siku za nyuma alikuwa anafanya kazi ya Moto Bendi ikafa. Kwa hiyo Mungu pia akambless tena akarudi kwa WCB, ametoboa. Sasa hivi anataka kutoka. Unahisi je, mziki wake utakwenda ama itakuwaje? Tuandikie komenti yako kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Lakini bila kusahau chini ya udhamini mkubwa kabisa wa
Royal Lashes bwana, tunapatikana Kijitonyama hapa opposite na Shish Food, opposite na kituo cha polisi Mabatini. Kwa wale watoto wazuri wanaopenda kupendeza wakaribia hapa Kijitonyama, tunatoa huduma nyingi. Kuna lashes, kuna nails, pedicure, manicure. Sasa unasubiri nini kuja kujisogeza mapema uje kupendeza hapa? Unaweza ukatu search pale Insta ukaandika Royal Lashes, ukaweka booking yako mapema ili usipate shida, usumbufu wa foleni, ukaja ukaenjoy kwa bei nafuu sana.
Au sio?
Yeah.
Bana, kwa huduma zote za pedicure, manicure, nails na vitu vingi, si sehemu nyingine yoyote zaidi ya Royal Lashes.